We, Gachagua amejipanga. Siku hizi akitaka kwenda campaign, manze anavaa helmet, anavaa bulletproof, anti-quake proof. Alafu manze jamaa aliuma tear gas na magego na meno jo. Eh? Kitu yenye hata Raila hajaifanya. Raila hajai Nakwambia ni mbaya jo. Alafu ukitaka kusikia harufu ya tear gas, kama una miss tear gas, enda kwa kampeni ya DCP. Baba utapigwa tear gas mbaya sana. Eh, tunaona maajabu. Nakwambia kweli huyu jamani mtoto wa mamau. Cheki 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 hiyo tear gas kwa meno. Ah, ni mbaya. Hata Raila hakuivaa hivi jo. Ah, huyu jamani.
Okay, mtazamaji mpendwa, ni wakati ulio bora na kabambe zaidi. Karibu kwa MIKEANN'S Commentaries, na kwa hakika ni wakati mwema zaidi na upo mahali panapofaa. Ikiwa ni mara yako ya kwanza tu, tafadhali naomba usubscribe, like na pia ucomment kwenye video hii na utazame video hadi tamati. Na kwa wale returning viewers, nasema hongereni zaidi kwa your great support. Kwa hakika Rigathi Gachagua avamiwa na polisi pale akiwa kwa rali yake kule Ukikuyuni ama Mount Kenya, na maeneo yote yakawa ni moshi tupu. Ona hizi video kisha uone jinsi Rigathi Gachagua kavamiwa, na kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
Harambee! Harambee! Msiogope tear gas. Wewe zima hiyo tear gas. Wewe zima, weka maji. Hiyo tear gas weka maji. Huyu Ichung'wah aende asiende? Bwana Ichung'wah, unatuma polisi kuua watu ya nyumbani, unatuma polisi kuua watu wenu. Wewe Ichung'wah, you are killing your people. That is wrong. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Ichung'wah aende asiende? Wacha nione chama ya DCP, chama ya DCP. Asanteni sana watu wetu, thank you very much. Tunapenda nyinyi. Huyu Ichung'wah ni msaliti wa jamii yetu. Tunakubaliana, wanajaribu kutupiga, lakini msiogope watu wetu. Hii Kenya ni yetu. Hapa ni kwetu nyumbani. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme nikiwa hapa nyumbani, wewe Kasongo, huwezi fukuza sisi Nairobi na utufukuza Gachagua. Hapa ni kwetu nyumbani, na nikiwa hapa Riggy G yako nyumbani, na hapa Kikuyu ndio kwa Waiyaki wa Hinga ambaye alipigania uhuru wa Jamhuri ya Kenya. Sisi watu ya hapa Kikuyu.
So dakta mtazamaji, na hope you are doing well wherever you are. Let us proceed with our reaction of the day. So guys, I always tell you each and every time that Rigathi Gachagua with opposition team, that guy, you can't underrate that guy, because huyo jamaa anazidi kupata umaarufu each and every time. Na leo mimi mpaka nashangaa like anauma hivi tear gas kwa mdomo akisema kwamba zimeni hiyo kitu, whereby anachukua yale maneno ya Edwin Sifuna pia anayatumia. Na unapoangalia kule ni Mount Kenya ambapo ni naweza sema kwamba hometown yake, like ni mtu pia wa mlima na kule ni mlima. So ukiangalia vitu ambavyo vinafanyika, it seems like yani ulingo wa siasa umekuwa ni ulingo wa majibishano na ulingo wa kufanya nini, ni ulingo umekuwa like sasa ni vita hadharani. Ni kwa nini nasema hivi? Kwa sababu utapata ya kwamba Rigathi Gachagua alivyokuwa kwenye hafla ya matanga ya mwenda zake hivi majuzi pamoja na William Samoei Ruto, aliweza kumruhusu William Samoei Ruto akaweza kuzungumza pale na akaweza kuamuru watu wa Mount Kenya wasimisbehave kwa President William Samoei Ruto. And yet William Samoei Ruto akatoa speech yake whereby yes, changamoto zilikuwepo ambapo alikumbana nazo na John Methu akimwambia kwamba sikuogopi na kuheshimu lakini sikuogopi, na miradi ambazo ulitenda ama ulisema utatekeleza bado haujazitekeleza hata mradi mmoja. Na sasa leo imekuwa ni rally yake kule Ukikuyuni, na kwa hakika Rigathi Gachagua kavamiwa, but huyu jamaa mimi ananifurahisha na kitu kimoja, na si kwamba nampigia debe, la hasha, lakini ananifurahisha na kitu kimoja. Alikuja akiwa well armed, yani like alikuwa tayari kuingia kwenye ulingo wa vita. Cha kwanza alikuwa amevalia helmet ambayo ni helmet ya chuma hivi, kisha amevaa bulletproof, na kisha yani okay, is well armed, umeona? So anajua ni watu wakina nani ambao anaenda kudeal nao. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, utapata kwamba Rigathi Gachagua ashtumu Kimani Ichung'wah akisema ya kwamba Kimani Ichung'wah anafanya vitu visivyofaa kwa sababu Kenya ni nchi ambayo iliyo huru kabisa na ni nchi ambayo imeweza kukubalika. You have right to move, you have right to work, you have right to worship, and Kenya has a constitution ambayo wanaifuata each and every time. And utapata ya kwamba President William Samoei Ruto akiandaa rally zake hapati utata kidogo, lakini wapinzani wanapoandaa sherehe zake, rally zao wanapatwa na matatizo, kwa sababu tukianza kuangalia rally kama za Edwin Sifuna pia zimekumbwa na changamoto si haba, na Edwin Sifuna kazungumza wazi, amesema ya kwamba anaandaa rally ambayo itakuwa rally ya kukata na shoka kule Kisumu, na utaona kwamba watu wa Kisumu kuna wengine wamesema kwamba asijaribu kudhubutu kukanyaga pale, na wengine wanasema you are welcomed and we are ready to receive you. So unaona like kuna vikundi viwili, na sasa hivyo ndivyo Rigathi Gachagua anashtumu akisema kwamba hivyo vitu ambavyo vinafanyika viliisha na wakati na ni vitu ambavyo ni ukoloni mamboleo. Kenya ni Kenya ambayo ni nchi huru zaidi, na wacha niwaambie kwamba masiku zimebaki chache zaidi. Yesterday niliwazungumzia na nikawaeleza kwamba siku zimebaki 487, but now ni 486 because each and every time tuna deduct one day, one day, one day, one. Like sasa hizo 486 William Ruto yapaswa awe ameshawishi watu zaidi ya milioni 7 waweze kumpa kura, ambapo sasa na ukiangalia kura mlima imebomoka into two. Kuna watu wanasema kwamba they can't give William Ruto their votes, na kuna wengine wanasema kwamba they will give William Ruto votes. Kuna wengine wanasema kwamba wherever mahali ambapo Edwin Sifuna na mrengo wa upinzani wataelekea, hapo ndipo watu wengi watakuwa. Yes, ukiangalia the way moves na waves zina move, it seems like Edwin Sifuna with the Rigathi Gachagua, those people msiunderrate. Na nataka niwaambie wazi hapa mahali ambapo nilipo ni kwamba okay, before we proceed, please so like to video then subscribe kwa hii channel na itakuwa ya baraka. Nilikuwa nasema hivi, watu ambao wako na William Ruto wako tu na yeye kwa nini? Ni kwa sababu bunge bado haijavunjwa.
But as we are talking now, tuseme kwamba bunge imevunjwa, so tumeingia 2026, okay, 2027, sorry, bunge imevunjwa. Believe me or not, naweza kuhesabia watu ambao watamtoka William Samoei Ruto. Tuanze na Sakaja, gavana wa Nairobi. Huyo atamtoka William Samoei Ruto. And yet alisema wazi sana kwamba, alisema mapema tu kwamba yeye akitoka chama ambacho anaweza ingia ni chama cha ODM na DCP. Hivyo vyama viwili atakuwa ndani. Okay, mtu mwingine wa pili ni huyu Kimani Ichung'wah. Yes, ni mtu wa karibu sana, lakini atamtoka. Mtu wa tatu na mtu ambaye huwezi tarajia kwamba anaweza kuwa na wazo hilo ni naibu president Kindiki. So huyu Professor Kindiki pia chances zake ziko high, anaweza mtoka. But Rigathi Gachagua amuonya kwa vikali sana Kimani Ichung'wah kwa hiyo hatua ya kuweza kudhulumiwa kwenye mikutano zake, kwa sababu umeona kwamba tear gas zinatupwa hadi ndani ya nyumba ambayo ina watoto na familia ambayo imeketi. Unaona kwamba hizo ni dhuluma na ni vitu ambavyo viliisha na wakati. So mtazamaji, popote ulipo, yours MIKEANN'S Commentaries, and thank you. May God bless you so much for your great and great support. If it is your first time, remember to subscribe, to like and to comment. Thank you. God bless you.